Na nakumbuka nilikuwa nimeahidi kwenye darasa la jana kama leo nitaleta aqwal za watu waliotanguliza maneno ya watu waliotanguliza akili mbele ya dalili katika ulama kibar, lakini inshallah tuache leo, tuache tusilete, tutaleta tu inshallah, maana aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa ukichunguza kuanzia mwanzo kana kwamba ni vita ya watu wenye kutanguliza akili mbele ya dalili na watu wenye kutanguliza dalili mbele ya akili. Ukichunguza tu utasikia mara nyingi hatukosi kusema akili kwenye darasa kuanzia mwanzo. Tatizo penye lipo ni watu walitumia logic kwenye akida wakawa wamepotea. Kuna kaneno kamoja Al-Imamu Dhahabi rahmatullahi alayhi amekazungumza kwenye haki ya Al-Imamu Ibn Hazmi, na nimetaja tarjuma ya Ibn Hazmi siku zilizoisha, lakini sikujaliwa kukasema kaneno kazuri kweli, kanatumikia haya masala yetu ya kukariri aqida, kutanguliza dalili mbele ya akili, tanguliza dalili mbele ya akili. Anasema hivi kuhusu haki ya Imamu Dhahabi, afwan, Imamu Ibn Hazmi: akhadha Ibn Hazm al-mantiq ab'adahu Allah min ilmin an Muhammad ibn Hasan al-Madhhiji. Ibn Hazmi alichukuaga aqida, afwan, alichukuaga elimu ya falsafa. Ibn Hazmi alichukuaga elimu ya falsafa kwa shehe jamaa mmoja anaitwa Muhammad ibn al-Hasan al-Madhhiji. Wa am'ana fihi, tatizo akaizingatia sana aqida ya falsafa. Fazalzalahu fi ashiyaa, ikawa imemterezesha kwenye vitu fulani vingi tu. Wali, subhanallah, sikiliza kwanza, anasema elimu hii ya falsafa abadahu Allahu min ilmin, Allah kukinga akuweke mbali sana na elimu ya falsafa. Watu wasoma kizungu wasikie hizi habari. Imam Dhahabi anasema Ibn Hazm anamwombea dua Allah mkingi, anakuombea wewe mwenyewe unasikia, Allah kukingi na elimu ya falsafa. Sikia mtu akwambia philosophy, akwambia philosophy, akwambia falsafa. Falsafa ndio elimu ya Mtume, ndio maswahaba. Maswahaba wote ni watu wa falsafa. Anakataa falsafa. Da, huyu kakosea kosa likubwa. Ile siku nimechekaga. Wanafunzi wa kizungu wakasimama wengi ambao si munsifini. Msikia nimekaripia falsafa, wakashangaa. Kumbe ni jambo linakaripiwa kwenye kila tarjuma ya mtu linakaripiwa. Imamu Dhahabi akwambia abadahu Allahu min ilmin, falsafa wallahi ni elimu mbovu, Allah kuweke mbali nayo. Hata kwenye kuru yako ya masomo ya kizungu, ukiwa unaingia kwenye elimu ya falsafa, uwezo wako unashinda, wewe unashinda kama haitakuzuru sana. Lakini kama unaogopa itakuzuru sana, jikite sana kwenye akida, hasa hizi akida hizi, unakuwa hauna noma. Lakini elimu ya falsafa inakariri Mungu hayupo. Akaendelea nasema, wali ana mailun ila Abi Muhammad limahabbatihi fi alhadithi sahih wa ma'rifatihi bihi, lakini mimi namili kumpenda, sikia Dhahabi, namili kumpenda Baba Muhammad bin Hazm. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anapenda hadithi sahihi sana na alikuwa anazijua. Wa in kuntu la uwafiquhu fi kathirin mimma yaquluhu fi rijali wal ilal, ingawa simuwafiki kwenye mambo mengi sana anazungumza kuhusu wapokezi wa hadithi na dosari katika hadithi, simuwafiq. Yani maana yake anafikia kudhoofisha hadithi ambazo hazidhoofiki. Yani alikuwa ni mkaziaji kwenye elimu ya hadithi. Imam Ibn Hazm alikuwa ni mkaziaji kwenye elimu ya hadithi, maneno yake hayakubaliki hivi hivi. Walmasail albashia fi al-usuli wal-furu', alikuwa na maneno mabaya sana kwenye aqida hata kwenye fiqh. Wa aqta' bi khata'ihi fi ghairi ma mas'ala, na niko na pasenti nyingi kabisa yaqin Kwamba amekosea kwenye masala, si swali ni moja. Walakin la ukaffiruhu, lakini simkufurishi, wala udhalliluhu, wala sisemi kama ni mpotovu mwana bid'a. Wa arju lahu al-afwa wal musamaha walmuslimin, lakini tu na taraji Allah msamehe na amwafu na Waislamu wote. Wa akhda'u lahu lifarti dhakaihi wa si'ati ilmihi, na mimi nanyenyekea kwake, yani maanake najishusha kutokamana na akili yake iliyo chupa mipaka na elimu yake pana. Allahu akbar. Lakini leo tumesema tutaimzungumza si Ibn Hazm. Aka nikanena tu kama nipita kwenye ile tarjuma Ibn Hazm nikasikitika sana, kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi, nikaacha mengi mengi kweli. Ndio nikasema acha nikalete leo. Leo tuko pamoja na Ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima kama jinsi mlivyomuona ni katika maimamu wakubwa sana wa Kiislamu, wakubwa kabisa. Lakini tatizo, kuna masala fulani yamesajiliwa kwenye vitabu vyake kiakida katereza kwayo, lakini hilo lisimfanye watu wakigundua hili kumbidiisha, lisiwafanye watu wakigundua hilo wambidiishe. Anasema aje Imamu Dhahabi kuhusu yeye, anasema kwenye Siyar Alami Nubala eti Ibn Khuzaima Muhammad ibn Ishaq Ibn Khuzaima ibn Salih Ibn Bakri As-Sulami Al-Hafidh, alikuwa ni hafidh. Ili jina la hafidh sio kila mtu analipata shekh katika ulama, liko na shuruti zake. Mkiingia katika vitabu vya Musalah al-Hadisi mtaziona, mpaka alim aitwa hafidh. Ni watu wadogo katika ulama wanaitwa hafidh. Washasikia leo katika mashekhe zetu anaitwa al-Hafidh, ni wadogo sana. Al-Hujja, alikuwa ni hoja, ni hoja. Al-Faqih, mwanafiqh. Sheikhul Islam, kabuka ile sifa ya kuwa shekhe wa Uislamu. Imamul Aima. Hii sasa shekhe, kuna mwenye tumemsema hivi, hii kwa ni sifa ya Imamu Ibn Khuzaima, Imamul Aima. Kama pako maimamu, yeye ndio imamu wao. Abu Bakri Sulami An-Naisaburi, kunia yake ni Abu Bakr, mtu wa Naisaburi. Ash-Shafi'i, alikuwa katika madhhabu ya Shafi'i. Sahibu taswanif, alikuwa na vitabu tu vingi. Ulida sana 23 wa 200, amezaliwa mwaka wa 223. Amezaliwa mwaka wa 223, maana yake alimdiriki kina Imam al-Bukhari, kina Imam Muslim, unaona. Na huenda sikuona kama alimdiriki Ahmad bin Hanbal, lakini alidiriki Qurana kina Imam Ahmad bin Hanbal. Yani sikumbuki kama alimdiriki Imam Ahmad, lakini amemdiriki Ishaq bin Rahoya. Alimdiriki Ishaq bin Rahoya. Kwa hiyo hapo moja kwa moja ukichunguza ambao tuliwataja wote katika ulama ambao tushataja, utakutana yeye amekuwa kabla yao wote, kwa sababu tumemtaja Al-Hakim. Naam, Al-Hakim alikuwa ni mwanafunzi wake Al-Hakim. Tukamtaja Al-Ghazali, tukamtaja An-Nawawi, sawa, tukamtaja An-Nawawi, Al-Imam Al-Hakim, Imam Al-Ghazali, Al-Imam An-Nawawi, na hivi tunamtaja yeye na Ibn Hazmi, jana Ibn Hazmi, naam, Imam Al-Hakim, An-Nawawi, Al-Ghazali na Ibn Hazmi.
Na hivi tunamtaja hao wote walikuwa chini yake kiumri, yeye alizaliwa kabla yake, kabla yao. Kisha Alimamu Dhahabi akataja sifa zake nyingi ambazo tumeahidi nafsi yetu kwamba hatutakuwa tunazungumza kwa urefu sana sifa za hao ulamaa, bali tunataja kwa ufupi. Akafikia kutaja katika sifa zake eti huyu jamaa katika elimu yake anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema ma'u zamzam lima shuriba la. Hii hadithi sisi hatuiheshimu tunapojaliwa kwenda Maka, tunadharau tunapopata maji ya Zamzam. Sikilizeni ulamaa wa zamani, ma'u zamzam lima shuriba la. Mtume amesema maji ya Zamzam ni kwa yule aliyeyanywa. Maanake hadithi maji ya Zamzam unapewa na Allah kwa ile nia yako umekunywa kwayo. Wa inni lamma sharibtu sa'altu Allah ilman nafi'a, na mimi siku nimekunywa maji ya Zamzam nimemwomba Allah tabaraka taala anipe elimu yenye manufaa. Na kweli akawa na elimu ya manufaa. Utasikia elimu yake utasema kumbe ndo maji ya Zamzam anafanya hivyo, basi acha nimtafutie mtoto wangu ya maji ya Zamzam, kama mimi nishapitwa na wakati, basi yeye awe na elimu kwa maji ya Zamzam. Ibn Hajar al-Asqalani anasema nimekunywa maji ya Zamzam ili niwe kama Imam Dhahabi, ili niwe kama Imam Dhahabi. Akakurubia kweli kuwa kama Imam Dhahabi. Wa ila chunguza, yeye ndo alifanya mulakhas wa vitabu vya Imam Dhahabi sana, na yeye ni katika watu tunaweza kusema mtu wa pili kuandika vitabu vya tarjuma baada ya Imam Dhahabi, vitabu vya ulama vya jarh wa tahdil. Sawa. Kwa hiyo Waislamu, hii inatupa faida, maji ya Zamzam yanywe kwa nia ya kwako unayotaka, utaona makubwa. Sisi tumejaribu hii tukaliona, wallahi tunywa maji ya Zamzam kwa nia fulani, wallahi Allah akasitupa. Na wewe fanya hivyo, pima ukibahatikiwa kupata maji ya Zamzam. Imamu Ibn Khuzayma alikuwa anaadhimisha suna za Mtume na kumwadhimisha Mtume sana, mpaka kwenye vitu vidogo vidogo ambavyo ulama hawavifanyi, lakini yeye anavifanya. Sikiliza hichi kitu. Qila lahu, aliambiliwa, lau halaqta sha'raka fil hammam, mbona kuna nywele nyingi auende kunyoa dusheni? Kuna dushe za wakati wa zamani ni kama salo za leo. Faqala lam yathbut indi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala hammaman qat, haikuthibiti hadithi kutoka kwangu, sikupata hadithi kama mtume aliwahi kuingia kwenye salo, yani dushe. Wakati wa zamani kwa ni salo, yani kuoga na kunyoa humo humo, kwa sababu mtume hakuingia hii sehemu na mimi siwezi kuingia, kwa sababu ilikuwa wakati wa mtume palikuwa hammam, hakuingia na mimi siingie. Sasa mtu asema basi mimi sitaingia kwenye salon kama mtume kwenye salon. Sio hii salon za kwetu, wakati mtume zilikuwa zipo, zingekuwa zipo kisha mtume kuingia sawa. Lakini hapa Ibn Huzaym alikuwa anasema zile salon ambazo ndani palikuwa dushe humo humo unakoga unakunyoa, ndizo ambazo zilikuwa wakati wa mtume hakuwahi kuingia na yeye haingii. Wala halaka sha'rahu, anasema mimi siwezi nikanyoa nywele zangu. Na mpaka hadithi ya Mtume swalla salam anasema mtu ziache nywele zote uzikirimu au zinyoe zote, usinyoe panki. Lakini yeye alikuwaga hanyoi nywele, kwa sababu ni maneno ya Mtume haya, lakini Mtume hajafanya, hajanyoa na yeye hakunyoaga nywele. Inama ta'khudhu sha'ri jariya li bil miqas, labda tu kijakazi wangu anachukuaga mkasi zikiwa nyingi sana anazipunguza, lakini kunyoa Mtume hakunyoa. Sikilia hii hadithi hii anaiheshimu, kwa sababu Mtume alipenda nywele, akawa na nywele nyingi na yeye akafanya. Na subhanallah, subhanallah. Ulama wanakuambia nywele, mambo kuwa na nywele nyingi ni kitu cha kurahisisha. Sasa kanyoa zote kwa kipara au kapunguza, haina nini. Na ulama hata wa leo wengi hawana nywele nyingi, lakini yeye anakuambia maadam Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo kunyoa, na mimi sinyoa. Hiyo tu ni dalili ya kuonyesha kama alikuwa ni muadhib lisunna. Sasa utasikia wanamsifia kama alikuwa anaadhimisha sunna, ukweli kuiadhimisha, usishangae.
Ibn Khuzaima aliadhimisha ilmu mpaka dunia akaisahau. Alikuwa pesa yoyote akiipata anawasaidia watu wa ilmu, wenye kujishughulisha na ilmu, tulabul ilm. Imamu Dhahabi anasema dhukira annahu la yaddakhiru shay'an juhdahu bal yunfiquhu ala ahli alilm. Inasema kwamba hakuwahi kulimbikiza pesa, kuweka kwenye akaunti pesa. Alikuwa kile akipata pesa anawapa tulabul ilm na wana wa elimu. Hawa ndio ulama wa zamani, Sheikh. Hela yao walikuwa naimwaga kwa wanyonge. Ndio sasa kwa wa leo. Mwanafunzi wa elimu anakosa msaada basi hata wa kuruka, labda amepata masomo, anakosa mtu katika wana wa elimu kuna mapesa watamsaidia Sheikh. Mtu anahangaika, ewa mimi mathalan nimepata burse, nataka kusafiri kwenda kunywa elimu, watu wanamnyima. Ewa sheikh fulani kuna magari, sheikh fulani kuna manyumba, anakosa hela, basi nikopesha, anakosa kumkopesha. Sivyo gisi walikuwa ulama wa zamani. Ila alisema kwa sababu ya kunasihi nafsi yangu na kunasihi wana wa elimu wakinisikia. Bali wanakuambia Ibn Khuzaima alikuwaga tena hajui hata pesa zikiwa kwake. Ni rahisi kumuiba. Ni rahisi kumuiba hela kwake kwa sababu alikuwa ametoa dunia kwenye nafsi yake. Ameishi zahid. Hivi ndio gisi ulama wa zamani waliishi, mazuhad wenye kuipa nyongo dunia. Ndio sasa wa leo tunaijua pesa, utasema tumezaliwa kwenye benki. Allahu almusta'an wa alayhi tuqlan. Ibn Khuzaima alikuwa sio mtu wa kawaida Sheikh, alikuwa ni alim wa maajabu sana. Alikuwa ni alim wa maajabu sana. Mpaka Imamu Dhahabi anaandika eti walimuuliza Al-Hafidh Abu Ali An-Naisaburi, Al-Hafidh Abu Ali An-Naisaburi kuhusu Ibn Khuzaima, akasema lam ara ahadan mithla Ibn Khuzaima, sijawahi kumuona alim kama Ibn Khuzaima, sijawahi kumuona. Imam Dhahabi anasema yaqulu mithla hadha wa qad ra'a an-Nasa'i, anasema ili neno na yeye alimuona Imam an-Nasa'i. Yani manake anamfadhilisha Ibn Khuzaima kuliko Imam an-Nasa'i yule sahibu sunan. Kitabu chake ni kitabu cha tano katika vile vitabu visita. Una vitabu visita hivi: Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Sunan Tirmidhi, Sunan An-Nasa'i, Sunan Ibn Majah. Yani vile vitabu visita baada ya Qur'an, chake ni cha tano. Umemsikia Ibn Khuzaimah hayumu, lakini wanamsifu kama alikuwa na elimu kuliko Imam An-Nasa'i. Ibn Rahoya yule ambaye alikuwa ni alimu mkubwa wakati wa Imamu Ahmad amesema ahfadhu 70,000 haditha, nimehifadhi hadithi 70,000. Wakamuuliza Ibn Khuzaima, bana, unasikia Ibn Rahoya mwalimu wako amehifadhi hadithi 70,000, wewe naye? Akasema swali gani hilo? Hilo swali halina nafasi. Walipomkasania akamwambia, ya bunayya ma katabtu saudaa fi bayda illa wa ana arifuhu. Akaambia acha hadithi 70,000, mimi sijawahi kuona wino weusi unaandika kwenye karatasi nyeupe sikuwa nimehifadhi. Maana kila hadithi ambayo naiona nimehifadhi. Kama hadithi ziko zaidi ya 70,000 zote nimezihifadhi. Zile zote nishakaziona nimezihifadhi. Iko na kitabu kinaitwa Sahih Ibn Khuzaima. Huyo ni Ibn Khuzaima na habari zake. Lakini sasa hatuwezi kutaja sifa zake, ni nyingi nyingi mno, Imamu Dhahabi amezisema. Lakini tufupize tuende kwenye mahalu shahid. Ibn Khuzaima rahmatullahi alayhi yuko na maneno makali sana kuhusu watu wa bid'a. Alikuwa na kazia sana kuhusu watu wa bid'a.
Kuna maneno yake yamesajiliwa, anasema man lam yuqir bi anna Allah ala arshihi qad istawa fawqa sab'i samawatihi fahuwa kafirun halalun tam. Mtu ambaye hakubali kwamba Allah yuko juu ya arshi yake, juu ya mbingu zote saba, huyo ni kafiri, damu yake halali. Wa kana maluhu fai'a, na mali yake ichukuliwe ni ngawira. Lakini Imamu Dhahabi kidogo akawa mkatikati kama kawaida yake. Qultu man aqarra bidhalika tasdiqan likitabillah wa li ahadithi rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi mufawwidan ma'nahu ila Allah wa rasulihi wa lam yakhdu fi at-ta'wil wala ammaqa fahuwa al-muslimu al-muttabi'. Mtu mwenye hayo aliyesema Imamu Ibn Khuzayma, kukubali kama Allah yuko juu ya arshi, juu ya mbingu zake zote, kwa kukubali Qur'ani ilivyosema na hadithi za Mtume, na akaamini hayo, lakini akaacha maana yake kwa Allah tabaraka taala. Yani anakusudia akafahamu matamshi. Matamshi ni kadha wa kadha, kuwa juu ni kuwa juu, tunaelewa kuwa juu kule juu, kuwa juu ya mbingu ni kule juu ya mbingu, lakini namna Allah ndo anaijua. Sasa wengine wakubali hata kama Allah yuko juu, wanasema Allah yuko juu. Walam yakhdu fi at-ta'wil wala ammaq fahuwa almuslimu almuttabi. Mtu mwenye hakupiga mbizi katika kubadili sifa za Allah wala hakuchimba kutumikisha logic, huyo ni Muislamu mwenye kufata. Waman ankara dhalika falam yadri bithubuti dhalika fil kitabi was sunna fahuwa muqassirun wallahu ya'fu anhu. Na mtu mwenye hatoelewa hayo, hatoyajua hayo kwamba yamethibiti kwenye kitabu na sunna, basi huyo hatutomkufurisha, bali huyo atakuwa ni alifanya upungufu na Allah anaweza kumsamehe. Idh lam yujibillahu ala kulli muslim hifdha ma warada fi dhalik, kwa sababu Allah tabaraka wa taala hakumwajibisha kila muislamu ahifadhi dalili zinathibitisha hivyo. Yani maana hapa anatuashiria Imam Dhahabi kwa kama kuna mtu anaweza akawa akapinda kwenye bid'a, kwenye mambo ya bid'a kwa kutojua na kwa kufanya upungufu. Kwa nini afati madarasa? Lakini Allah msamehe, hatamkufurisha, kwa sababu Allah hakutulazimisha tuhifadhi sote hayo. Waman ankara dhalika ba'da alilmi waqafa ghayra sabili salafi salih watamaqala ala an-nas fa amruhu ila Allah, na'udhu billahi min ad-dalali wal hawa. Sikia sasa, mtu wa bid'a ni nani? Mtu anasema mtu wa bid'a ni nani? Sikia Imam Dhahabi anakuambia, na mtu ambaye atapinga haya baada ya kujiliwa na elimu, ameshamfikishia na akapita kinyume na njia ya masalaf salih. Unasikia? Hiyo ndio taarifa ya mtu wa bid'a. Mtu wa bid'a anapinga vitu vimemfikia na anaenda kinyume na njia ya masalafu, bali anawafanyia upungufu masalafu salih. Huyu ni mtu wa bid'a. Ewan, maswahaba wakufasiri hivyo Qur'ani. Maswahaba wote wamethibitisha adhabu za kaburi. Maswahaba wamethibitisha hilo jambo, elimu inamfikia, yeye anapinga, anakatalia, anakuambia hapana, sikubali. Maswahaba nao ni wa binadamu. Binadamu maswahaba eti. Huyo ni mtu wa bid'a. Watamaqala ala an-nas, akatumia akili yake. Sikia kisa anasema al-aqlu watamaqala, akatumia akili yake kwenye dalili. Fa amruhu ila Allah, huyo jamaa tumwachie kwa Allah. Na'udhu billahi min ad-dalal wal hawa, tumuombe Allah tukinge na upotovu na matamanio. Wa kalamu Ibn Khuzayma hadha wa in kana haqqan fa huwa faj la tahtamiluhu nufusu kathir min mutaakhiri al-ulama, ijapokuwa ni haki ingawa yako na ukali, wengi katika ulama waliochelewa hawayaridhii. Hii ni ishara kwamba ulama wa zamani walisalimika na mambo ya kutumia akili mbele ya dalili, lakini baada ya pale, baada ya Ibn Khuzayma kuanzia mwaka 300, baada ya Imamu Abul Hasan al-Ash'ari kusema umpate alim wa kutereza kuna ugumu. Kisha fasi nyingine akasema al-Qur'anu kalamu Allah ta'ala wa man qala innahu makhluq fa huwa kafir yustatabu fa in taba illa qutil wala yudfanu fi maqabir almuslimin. Qur'ani ni maneno ya Allah, Na atakayesema kinyume na hivyo ni kafiri, afanyishwe tauba, akitubu sawa, ila auliwe na asizikwi kwenye makaburi ya Uislamu, maana ameuliwa si Muislamu. Kisha akasema wali Ibn Khuzaima adhama fi nufus, Ibn Khuzaima anaheshimika sana kwenye nafsi za Waislamu wanaomjua. Wa jalala fil qulub, ana nafasi pakubwa kwenye roho za ulama. Liilmihi wa dinihi wa ittibaihi as-sunna, kwa elimu yake na dini yake alikuwa anafuata sunna kweli, alikuwa anafuata sunna kweli. Unaona maji ya Zamzam. Wa kitabuhu fi tauhid mujalladun kabir, yuko na kitabu kwenye tauhid kikubwa. Waqad taawala fi dhalika hadith as-sura, lakini katika hicho kitabu chake alipindisha ile hadithi Allah alimuumba Adam kwa sura yake. Salafu wanafasiri hadithi kwamba kwa sura yake Allah, kama gisi hata amenukuu Imamu Ibn al-Hajar al-Asqalani, Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari akasema ala surati ar-Rahman wal muradu bisura as-sifa, Allah alimuumba Adam kwenye sura ya mwingi wa huruma. Ipo hadithi nyingine kwa wazi, Allah alimuumba Adam kwa sura ya mwingi wa huruma. Allah alimuumba Adam kwa sura ya Rahmani. Kisha Ibn Hajar akasema الصفة والمعنى أن الله خلقه على صفته من العلم والحياة والسمع والبصر وغير ذلك، وإن كانت صفات الله تعالى لا يشبهها شيء. Maana yake Allah alimuumba mwanadamu kwa sifa yake, maana yake akampa elimu, akampa maisha, akampa kusikia, akampa kuona, kama gisi Allah na yeye yuko na elimu, yuko na maisha, anasikia na anaona na ana macho. Na sifa zingine zenye Allah iko nazo wanadamu tuko nazo ambazo hutazipata kwa viumbe wengine, hata kwenye majini. Mtu akisema na majini yako na uhai, malaika yako na uhai. Mtu akisema malaika yako na elimu, majini yako na elimu. Mpaka mtu anasema au mashehe wenu wana elimu kuliko Ibilisi. Sikiliza, mtu akisema majini yako na macho, malaika yako na macho, sasa tofauti kwa wapi ya wanadamu? Hapana, wanadamu kuna sifa zingine ambazo Allah amewasifu kwenye Qur'ani, wengine hawana. Mfano ufalme, wanadamu kuna ufalme. Waqala almaliku, na sifa zingine ambazo ni nyingi wako nazo wanadamu. Walaqad karramna bani adama, tumewakirimu wanadamu kuliko viumbe wote. Na Ahlus-Sunna wal Jamaa wengi wanakubali kwamba wanadamu wako juu ya viumbe wote, hata malaika na majini. Wanadamu wanawashinda ubora wale wanadamu ambao ni wema. Lakini Ibn Khuzaima akaibadilisha hii hadithi kwamba Allah alimuumba Adam kwa sura yake, na hii ni aqida. Akasema sio kwa sura ya Allah, ni kwa sura ya yule mtu ambaye mtu alimpiga, kwa sababu hadithi iko na matamshi yake mengi. Miongoni mwayo wako matamshi Mtume anasema idha daraba ahadukum falyajtanib alwajh wala yaqul qabbaha Allahu wajhaka wa wajhu man ashbaha wajhika fa inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi. Mmoja wenu akitaka kumpiga mtu asipigi usoni, na asiseme Allah uchafue uso wako na uso wa mwenye kufanana na wewe. Ukimpiga mtoto wako usipige kwenye uso, ukimpiga mke wako usimpige kwenye uso, piga sehemu nyingine. Kwani kwa sababu Allah alimuumba Adam kwa sura yake. Ibn Khuzaimah akaifanyia ta'wili ya hadithi akasema maksudi Adam aliumbwa kwa sura ya yule anayepigwa. Huyo mwenye alikuwa anampiga baba yake Adam ana sura yake. Akaifasiri hadithi hivyo Ibn Khuzaimah rahmatullahi alayhi. Kisha pako hadithi iko wazi kwamba Allah alimuumba Adam kwa sura yake yeye mwingi wa huruma. Ibn Khuzaimah akaidhoofisha hiyo hadithi, akatoa dalili zake. Sitaki kuzisoma zote na tushawahi kukaa hicho kikao siku fulani katika darasa zetu za nyuma, aqida alwasitiyya tumewahi kusoma, lakini ninachokusudia kwa leo ni hapa Imamu Adh-Dhahabi anasema hilo ni kosa la Imamu Ibn Khuzaimah kwenye aqida. Sasa tumbidiishe la falyu'dhar man ta'awwala ba'd as-sifat, apewe udhuru atakayepindisha baadhi ya sifa za Allah. Wa amma salaf fama khadu fi ta'wil, ama salaf wenyewe walikuwa hawa zamilii katika kufasiri sifa za Allah. Bal amanu wa kafu, waliamini tu jinsi Allah alivyosema, wakakaa kimya, wakanyamaza. Na wewe ukisikia tu sifa za Allah hizi tuko tunazungumza, Allah ana mikono miwili, amini. Macho, Allah ana macho mawili, amini. Ukitaka kuingia kwenye mambo ya akili akili, umekuja kupinda ndugu yangu. Wafawadu ilma dhalika ila Allah wa rasuli, wakamwachia Allah elimu ya kaifia, Allah na mtume wake, wakamwachia Allah na mtume wake elimu. Walau anna, hapa mahalu shahid, hapa panukuliwa kwa wino wa dhahabu. Walau anna kulla man akhtaa fi ijtihadihi ma sihhati imanihi wa tawakhihi liittiba'i alhaq ahdarnahu wa badda'nahu laqalla man yaslamu min al-a'immati ma'ana rahima Allahu al-jami' bimannihi wa karamihi. Eti laiti kila anapokosea imam, kila mtu anapokosea, walau anna kulla man akhta, kila anapokosea mtu kwa kujitahidi kwake na imani yake ni sahihi na anaitafuta haki ijue, tunafika tunampuuza, tunambidiisha, wangesalimika wachache sana katika maimamu. Allah awahurumie wote kwa ukarimu wake na upeo wake. Hivyo ndio alivyosema Ibn Khuzayma. Kisha akawa ni alim, wanafunzi wengi walimpenda wakaja kuchukua elimu yake, lakini subhanallah, kuna kisa kimemtokea na kiona hata kwa wanafunzi waleo wa baadhi ya ulama, wanafunzi waleo wa baadhi ya mashekhe, na naona haya mambo, subhanallah, nikashangaa. Kuna baadhi ya watu wabaya walimchonganisha na wanafunzi wake muhimu sana. Imamu Ibn Khuzayma akakasirika, akawasema maneno mazito sana wanafunzi wake. Amenukuchwa kisa Imamu Dhahabi akasikitika sana. Ilikuwa ni kuhusu masala ya maneno ya Allah, Qur'an. Kuna siku tutafikia kwenye sifa za Allah anazungumza, kuna siku tutafikia huko. Sasa Ibn Khuzayma alikuwa anasema kwamba Qur'an maneno ya Allah, na tumenukuu kauli yake, anasema mwenye akisema kinyume na hivyo amekufuru. Sasa wakamchonganisha kama wanafunzi wake wananukuu, wanaandika kwenye vitabu vyake kwamba yeye hakubali hivyo. Ibn Khuzayma akakasirika kweli, akawasambaratisha wanafunzi wake kwa maneno makali kweli, akawasema vibaya sana. Hichi kisa nataka nikisema kwa makusudi kwa sababu ya mawaidha kwetu sisi kwenye nafsi yetu. Anasema Imam Dhahabi ananukuu, anasema baada ya kuzungumza akida yake nzuri akasema al-Quran kalamullah wa wahyuhu wa tanziluhu ghairu makhluq wa man qala shay'un minhu makhluq au yaqul inna al-Quran muhdath fahuwa jahmi. Qur'ani ni maneno ya Allah, ni wahi wake, ameushusha au kuumbwa, na atakayesema kinyume na hivyo akasema kama Qur'ani ni kiumbe au akasema kama Qur'ani ni jambo linajitokeza lipya, huyo ni jahmi katika kundi za bid'a. Wa man nadhara fi kutubi bana lahu anna al-kulabiyya la'anahumullah kadhaba fima yahkuna anni bima huwa khilaf asli. Na mtu mwenye atatazama kwenye vitabu yangu atagundua kama kulabia ni waongo. Kulabia ndio madhehebu ya Ashaira leo yanafata madhehebu ya huyu al-Imamu, alikuwa ni imamu mkubwa wakati wa Imamu Ahmad bin Hanbal, Ibn Kullab, alikuwa ni imamu mkubwa sana. Sasa alipinga baadhi ya mambo katika sunna. Yeye alikuwa katika watu wa sunna, akataka kuwajibu watu wa falsafa.
Ikabidi ajikutane anawajibu kwa njia zao, akapinga baadhi ya mambo. Imamu Ahmad akawa mkali sana kwake mpaka akamuhama na akawahama wenye kufata madhehebu zake kama wakina Al-Harithi Muhasibi. Sasa Ibn Khuzaima akasema hapo alikuwa alimsemea uongo kama amemili kwenye madhehebu ya Kulabia. Akasema atasoma vitabu vyangu ataona kinyume na hivyo. Na makulabia hawa Allah walaani, ni watu ni Waislamu, lakini akawaombea laana. Ni katika kukazia kwa Ibn Khuzaima, kadhaba fima yahkuna anni bima huwa khilafu asli wa diyanati, wananisemea uongo kwa sababu mimi sijulikani hivyo. Hapo walikuwa ni watu wamekuja kumchoganisha. Subhanallah. Qad arafa ahlu ash-sharq wal-gharb annahu lam yusannif ahadun fi at-tauhid wal-qadari wa usul al-ilm mithlu tasnifi. Anajisifu kwa sababu inahitajika. Kila watu wa mashariki na magharibi wanajua kwamba hakuna mtu aliandika kitabu kwenye tauhidi na masala ya makadara na masala ya aqida kama mimi. Waqad saha indi anna haula'i al-Thaqafi wa as-Sabaghi wa Yahya ibn Mansur kadhaba. Hao katika wanafunzi wake muhimu sana, mashekhe wakubwa, shekhe walimchonganisha, na imesahihika kwangu, amenukuliwa kwamba mwanafunzi wake mmoja al-Thaqafi na mwingine as-Sabaghi na mwingine Yahya ibn Mansur waongo. Qad kadhabu alayya fi hayati, wamenisemea uongo ningali hai. Famuharramun ala kulli muktabisi ilmin an yaqbala minhum shay'an yahkuna huwa anni. Na tangu leo nasema hivi watu yani, na ni haramu kuchukua maneno yao wanawahadisia kuhusu mimi. Wa ibn Abi Uthman akdhabuhum indi, na Abi Uthman muongo sana kuliko wote kwangu. Wa aqwalahum alayya ma lam aqulhu, na yeye ndo ananisemea uongo sana kuliko wenye wataja wengine. Imamu Dhahabi kidogo akawa muadilifu kama kawaida yake, akasema qultu ma haulai bikadhaba, hivi ni Ibn Khuzaima, hao ni wanafunzi wako wazuri, sio waongo, bal a'immatu athbat, a'immatun athbat, maimamu wakubwa hao. Wa innama sheikh takallama ala hasabi ma nuqila lahu anhu maskin. Tumsamee Ibn Khuzaima amezungumza kutokamana na jinsi alivyonukuliwa. Haya mambo wallahi watukufu wa Islam nasikia kwa mashekhe wetu leo. Sasa nimeona hapa kwa Imam Ibn Khuzaima akasema kumbe hatarikhu yu'idu nafsahu, tarikhi inajikariri. Subhana, kuanzia huko kwa walimu zetu huko mamlaka, unakutana hali mkubwa kama Sheikh Rabi' hafidhahullah wara'ah, wanamletea nukuu baadhi ya watu, fulani amefanya hivi, fulani amekusema hivi. Sheikh Rabi' anakasirika, anafika anasema maneno makali, hii hizbi mubtadi' dal zaigh. Watu vijana wanarusha, wanasambaza, wanafurahi, wanacheka. Na Ibn Khuzaimah ndio hicho alimfanya wanafunzi wake ajilla wazuri, Sheikh wanamnukulia. Sikia hisi Imam Adh-Dhahabi anamalizia, faqabbaha Allahu man yanqulu al-buhtani wa man yamshi bin namim. Allah amchafue mtu ambaye ana tabia kunukuu uzushi na mwenye kupeleka maneno ya kuchonganisha. Haya hata nyumbani yameweza kuwepo. Watu wanachonganisha. Yeye anamshasikia Sheikh fulani amekusema hivi, Sheikh fulani amesema hivi, Sheikh mwingine anakasirika, bifu zinakuwa baina ya mashekhe, wanatengana, wanachukiana, wananuniana. Nini? Kwa sababu ya watu kuchonganisha. Ikiwa katika mashekhe hili jambo lipo, ndio sasa kwenye ulimwengu watu wa kawaida, watu wengi sasa ni hivi sasa, watu wa kawaida sasa ndio sisemi, wameamana, wamechukiana, hawasalimiani, hawasemeshani. Mimi sijagombana na fulani, kuna nini? Washamnukulia na ikakubali bila kukutafuta maskini. Injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akujeni mtu muovu na habari zifanyieni ubainifu. Wallahi kazungumza maneno makubwa sana, siwezi kuyanukuu yote, lakini tutosheke na hapo. Tumefuata faida kem kem wallahi katika haya masala. Tuache mlango maswali karibuni.